Yakubu ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na jioni ya leo katika shughuli hii ya MultiChoice DStv nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi, lakini ana shughuli ya kitaifa iko Zanzibar, kwa hiyo hatoweza kuwa na sisi hapa, nimekuja kumwakilisha. Lakini sisi kama serikali tunatambua mchango mkubwa unaofanywa kwanza na MultiChoice DStv ambao wako Tanzania kwa mwaka wa 25 sasa. Ni taasisi ambayo kwa uhakika imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuboresha maudhui ya Kitanzania katika filamu, katika burudani, lakini pia katika michezo. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wanakuja na kitu tofauti ambacho sisi kwenye wizara tunajivunia kwamba wao wameamua kufanya hivyo. Mechi zote 64 za kombe la dunia zitakuwa katika lugha ya Kiswahili. Na hili ni jambo kubwa sana kwetu sisi kwa sababu moja katika majukumu ya wizara yetu pia ni kubidhaisha lugha ya Kiswahili, kuifanya kuwa ni bidhaa. Kwa hiyo kitendo cha kwamba mechi zote zitakuwa zinasikika kwa lugha ya Kiswahili kupitia MultiChoice DStv kwetu sisi ni jambo ambalo tunawashukuru sana kwa hichi ambacho wanakifanya. MultiChoice ni kampuni kama nilivyosema iko hapa mwaka wa 25 na kwa Afrika ina takriban wateja milioni 11. Kwa hiyo wana jukumu kubwa sana la kusaidia jamii na kwa kweli wanafanya kama ambavyo nimesema, maudhui mengi ya filamu wameyaboresha sana kupitia utaratibu wao unaitwa MultiChoice Talent Factory, ambayo lengo lake ni kukuza vipaji katika sanaa, filamu pamoja na mambo ya utamaduni. Na kwa matokeo yake kumekuwa na filamu nyingi za Kitanzania ambazo zinashinda tuzo za kimataifa kwa sababu ya mchango wao. Kwa hiyo tuko hapa kuungana na MultiChoice na kuwahimiza wafanye zaidi ya walichokifanya sasa. Siku zote unaweza ukafanya zaidi ya ulichokiwa umekifanikiwa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumekuja nalo sisi kama serikali kuja kuwapongeza MultiChoice. Wasanii lazima watambue kwamba haki inakwenda na wajibu. MultiChoice wamejitolea, wanakuza vipaji, wametoa fedha, wametoa rasilimali, wanatoa mafunzo. Kwa hiyo ni jukumu la wasanii wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kuchangamkia fursa hizi. Na fursa hizi wanaweza pia kuja sisi kama wizara kupitia bodi ya filamu, kupitia BASATA wanaweza kuja. Watu wengi wamezoea BASATA ni kwenye adhabu tu, lakini tuna mambo mengi tunayafanya kwa ajili ya kukuza sanaa zetu na wasanii wetu. Na kesho bungeni tutakuwa na fursa kwenye kamati ya bunge kueleza baadhi ya hivi, lakini kimsingi hasa ni kuwaambia wasanii wachangamkie hizi fursa kupitia karakana ya kukuza vipaji ya MultiChoice, MultiChoice Talent Factory. Wanaweza kufika mbali sana. Leo hii nadhani mnafahamu kwamba tunazo filamu hata kwenye mitandao mikubwa ya filamu kama Netflix. Tunazo filamu za Kitanzania, tunazo filamu za Kiswahili. Na sisi kama serikali tunaenda tukiwa tunafanya mawasiliano na platforms kwa Kiingereza tunasema hizi za filamu kama Netflix na wengine, ili yale maudhui ya Kiswahili yafanywe na wataalamu wetu wa Kiswahili wa Tanzania. Hayo ndio makubwa ambayo ningependa wasanii pia watambue kwa ajili ya kuchangamkia fursa ambazo ziko kwenye MultiChoice Talent Factory pamoja na maeneo mengine.